Ujio wa kocha wa Simba kabla hatujaendelea na ishu za Yanga. Ni kocha mkubwa. Kwa upande wako kama shabiki wa Young Africans, unadhani Simba wamepata kocha sahihi? Unadhani mabadiliko makubwa yanaweza akatokea ndani ya kikosi cha Simba pengine? Upi mtazamo wako?
Benchikha ni kocha mkubwa, ni kocha mkubwa, huwezi kusema kocha mdogo sababu ana mafanikio yake amewahi kuyapata akiwa na RS Berkane, lakini pia alipoenda USM Alger, USM Usma amewahi kufanya vizuri pia, na hata sisi Yanga tulicheza naye, yeye alitufunga nyumbani kwetu na sisi tukaenda tukamfunga nyumbani kwao. Kwa hiyo siwezi nikasema kocha mdogo, ni kocha mzuri. Kama wakimuendelezesha mipango yake anavyotaka, of course atawasaidia, lakini sijui mengi kuhusu yeye yeah. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia sana kwa sababu sijui mengi kuhusu yeye.
Tunaelekea kwenye mchezo wa Young Africans ligi ya mabingwa dhidi ya Al Ahly siku ya Jumamosi. Kama shabiki wa Young Africans, unautazamaje mchezo huu na pengine ipo nafasi kwa Young Africans kusonga mbele na pengine hata katika mchezo huu kupata matokeo mazuri?
Yanga lazima itafanya vizuri kwa sababu kwanza tuko nyumbani, na sifa kubwa ya michuano hii ni kwamba timu inayokuwa nyumbani inakuwa na advantage kubwa sana ya kushinda mchezo kulingana na inakuwa na mashabiki wake, lakini pia vibe lote inakuwa upande wake. Hata advantage pia ya hata waamuzi wanalijua hilo kwamba hawa watu wako nyumbani, na tunajua mpira wa Afrika unavyochezwa. Kwa hiyo tuna nguvu sana ya kupambana dhidi ya Al Ahly, na ninaamini kabisa mchezo kwa Yanga hautakuwa mgumu kama wengi wanavyodhani. Mchezo kwa Yanga utakuwa rahisi kwa sababu ya aina ya timu ya Yanga sasa ilivyojiseti, aina ya kocha wa Yanga, performance yake anao perform, lakini pia falsafa zake, ukiangalia mbinu, mifumo, ni kwamba Yanga tuna wachezaji wazuri. Sidhani kama tuko level ya kutishiwa Al Ahly. Sidhani kama tuko kwenye level ya kutishiwa na timu yoyote ile ya Afrika. Cha msingi ni kupambana. Yanga anajua anatafuta nini, Al Ahly anajua anatafuta nini. Kwa hiyo timu, mimi naamini kabisa Yanga tuna nafasi kubwa sana ya kushinda mchezo wa Jumamosi dhidi ya Al Ahly.
Na pengine mchezo wa mwisho mmepoteza kwa maana hatua ya makundi ugenini. Kuna mabadiliko yote ambayo nadhani yanaweza yakaleta matokeo chanya katika mchezo na Al Ahly ambao ni mabingwa wakubwa kwenye michuano hii, lakini pia walitoka sare na Simba wakati huu ambao nyie mnatumia slogan ya Baka.
Tulipoteza away lakini hatukupoteza kwa sababu kama nilivyosema awali, timu nyingi za Afrika zinategemea kushinda nyumbani kwake. Ukiangalia kwa hesabu za Yanga bado hana hesabu ngumu, kwa sababu anachokitaka Yanga ni kushinda michezo mitatu ya nyumbani, unakuwa na alama 9. Na kwenda kutafuta suluhu hata moja away, unakuwa na pointi 10. Kwenye hesabu za makundi ni wazi kama karata zikichangwa vizuri, ukiwa na alama 10 wewe unakuwa umevuka kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo bado Yanga yupo kwenye hesabu nzuri sana. Na ninaamini haiwezi kututoa mchezoni ule mchezo tuliofungwa na CR Belouizdad kwa sababu timu ilichelewa kambini kule kwao kule Algeria, lakini pia kuna wachezaji wa kufika kwa wakati. Kwa hiyo timu haikujiandaa, ilifanya mazoezi siku moja tu kabla ya mchezo. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu ile game wala hatuwezi kuona kama tumefeli kwenye ile game. Mimi ninachokijua ni kwamba tutajipanga. Kama msimu uliopita tulicheza mchezo wa kwanza tukafungwa, michezo iliyofuata tukaongoza kundi. Kwa hiyo naona ile kitu inajirudia tena.
Unakerwa na Ihefu FC pengine wakiwa wanacheza na unafurahia pengine Ihefu FC akiwa anapoteza, na ukiwa unaenda kukutana na Ihefu huwa unajisikiaje?
Kwanza mimi Yanga ikiwa inasafiri, ni moja kati ya mechi ambazo huwa sisafiri kwenda kuiangalia ni pale tu inapocheza na EF. Ushanielewa? Ni pale tu inapocheza na Mbeya City, ni pale tu labda inapocheza na Prison, huwa sishiriki kwenda mkoani kwenda kushangilia game kwa sababu EF kwanza huwa sipendi iwe inafungwa. Na furahia sana matokeo ya EF inapopata matokeo kwa sababu EF ni timu ya Mbeya. Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Mbeya. Sio picha nzuri. Mimi napenda mpira, mimi ni mtu wa soka. Alafu ionekane mkoa naotoka hakuna timu ambayo inacheza ligi kuu. Ni kitu ambacho Kwangu ambacho kitanikosesha sana furaha. Lakini nafurahi kuona mkoa naotoka kuna timu ambazo zina ushindani. Na timu yenye ushindani mojawapo ni Tanzania Prison, EF, Mbeya City pia ni timu ambayo imewahi kufanya vizuri. Wale Mbeya Kwanza wote mimi nawapenda sana. Japokuwa kwa mkoa wa Mbeya mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Prison. Ya, nimeanza kushabikia Prison miaka mingi, kipindi kile wakinaona Ndabila wanacheza, mimi nilikuwa nashabikia Tanzania Prison. Japokuwa kulikuwa kuna Mbeya City, zote napenda zishinde, lakini mimi ni shabiki wa Tanzania Prison kwa upande wa Mbeya. Yani ni shabiki wa Prison wa kulialia kabisa. Yani ukiacha Yanga mimi ni Prison. Yani nikienda Mbeya, timu yangu ambayo hata siku ikiwa Mbeya Derby, mimi huwa ni nakuwa upande wa Tanzania Prison, naipenda sana. Lakini pia EF ni timu ambayo natamani iwe inashinda kila siku mechi zake. Na pia ambapo inapoteza huwa naumia. Wakikutana na Yanga nadhani ndio swali ambalo wengi watakuwa wanasema, kwa hiyo Yanga ikicheza na EF unataka nani ashinde? Cha kwanza huwa napenda Yanga ashinde dhidi ya EF kwa sababu michezo iko mingi. Na Yanga sisi tunaamini kabisa tukipoteza alama kwa EF inakuwa ni dosari sana kwenye ubingwa, kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo inatakiwa Yanga ichukue alama 3. Sasa unapopoteza kwa EF afu hujacheza na wakubwa wenzio, hii inakuwa inakutoa kwenye leli kidogo. Kwa hiyo wakicheza Yanga na EF huwa napenda Yanga ashinde. Lakini EF akicheza na timu zingine huwa napenda EF ashinde. Kwa hiyo kwa sababu naamini EF ana game nyingi za kupambana, karibia game 28 za kupambana.
Kwani Yanga hana game nyingi?
Yanga ana game nyingi, lakini
Tena Yanga ndo ana msuli wa kushinda kila mechi. Kwa nini usiombee EF ishinde? Kwa sababu Yanga ana uwezo wa kushinda kila mechi.
mimi EF huwa naiombea ishinde. Lakini wakicheza Yanga na EF huwa naiombea Yanga ishinde. Lakini matokeo huwa ambayo yanatokea, bahati nzuri si bahati mbaya, Yanga amekuwa akipoteza kwa EF akienda Mbeya, na EF akija Dar es Salaam huwa amekuwa akipoteza. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anashinda kwake. Game ambayo simpagi nafasi kabisa EF na Yanga ni ya huku Dar es Salaam. Ndio huwa nawaambia kabisa bana, mimi nawakataa. Nawaambia kabisa bana, EF mimi nawakataa. Yanga kwanza bwana, mambo mengine baadaye. Kweli nyinyi mmenilea mkoa wangu, lakini jamani tuheshimiane. Ya ndio vitu huwa navifanya na nakuta nashinda.
Mara mwisho niliona clip inasambaa mtandaoni ukiwa umevaa kanzu alafu unakimbia. Ilikuwaje ile na ilikuwa ni wapi?
Ile nilitengeneza mimi mwenyewe. Tulikuwa tu na wanangu hapa, tulikuwa tumekaa tukawa tunajaribu namna ya kufanya kama utani. Tukatengeneza utani mkubwa. Utani ambao si watu walikuwa wanaichukuliaje, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nacheka, inachekesha. Mimi mwenyewe nikiangalia hata leo siwezi kujizuia na kuwepo nacheka tu. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho nilikifanya. Unajua mimi napenda sana masuala ya kuigiza igiza. Kwa napenda sana. Nishai kufanya ila napenda mpaka leo. Kwa hiyo nilifanya tu kama igizo, ngoja nifanye hivi itakuwaje? Kwa hiyo nikawa nimefanya vile. Sijui watu walichukuliaje, ila watu nahisi walikuwa wanacheka sana.